Sisi tumesema tunataka heshima yetu, na hii vitisho yenu sisi tumechoka nayo. Mtatusukuma na itafika mahali itakuwa ni kama umefungia paka kwa nyumba, utaichapa, lakini ikipenduka hata wewe utajua cha mtema kuni. Na msituambie maneno mingi, nyinyi mjue
Here I come.
sisi sio wale ambao wanarushanga mawe na kungojea tear gas. Sisi sio wale ambao wanarushanga mawe na kungojea tear gas.
Stop behaving like a spoiled brat, man.
Know us very well that tukianza tutasimamisha nchi.
Yule mama ule anaitwa Karua ati anatuambia hawezi kuongea sijui na nani, mikono yenu iko na nini? Yaani Karua anafikiri tumesahau ile maneno alifanya 2007.
My friend, my friend.
Kwenda kabisa wewe. Si ukuje tuone ile kitu unaweza fanya. Ama unafikiri unaweza tisha sisi na hiyo macho yako? Kwenda kabisa wewe. So stop pretending as if you want to remind the president of the things that he promised us. We know what was promised. We know what has been done. We know what is pending. We know when it will be done. Stop pretending as if you can speak on our behalf. Nobody has appointed you. Kujifanya ati vile wewe unajua kutetea. Wewe unatetea nani na tunakujua? Mchana na usiku umekuwa ukizungumza maneno mabaya. Kwanza kuhusu jamii yetu. Kila wakati ukisimama unasema, oh, William Ruto sijui amepanga Kalenjins wafanye nini na nini. Leo unageuka unajifanya mtetezi wetu. Kwenda huko na hiyo tumbo yako kubwa wewe.
I don't want peace. I want problems always.
And let me tell you, Wamunyoro, by the way, I led the motion to impeach you in the Senate and I have no regrets whatsoever.
Oh my God.
Haya, haya, oneni sasa. Huyo ni Mkalenjin ama ni Mkikuyu? Huyu anaitwa Aaron Cheruiyot. Niliwaambia kama kuna watu wa kabila Kenya hii. Niliwaambia na hamkusikia. Na nikaambia serikali hakuna watu wa kabila kama Wakalenjin. Aaron Cheruiyot, wacha nikuulize, Rift Valley ni ya baba yako ama mama yako? Rift Valley ni ya familia yako ama ni ya wananchi wote wa kila aina? Aaron Cheruiyot, ile maneno ulisema nakwambia, you are the first suspect. Eh? Ati ulisema Wakikuyu na huwezi ukataja watu wengine. Ulisema Wakikuyu watapelekwa mpaka wapi? Mathira, watasimamia Mathira. My friend, Kenya ni yetu sisi wote. That is why Wakenya niliwaambia hii serikali ukiangalia Wakalenjin kupatia cheo, my friend, hapa itakuwa ngumu. Ndio wenye ukabila, ndio wenye chuki, ndio wenye roho chafu. Eh? Hata wanga najiuliza nilizaliwa nilikuwa Mkalenjin kwa nini?
Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele ya wananchi, siku hiyo itafika. Unajua, leo nimekuwa tu nikiangalia siasa ya huko Bomet. Wacha niwaambie kitu moja. Viongozi wenye wanajificha watapatikana. Ile backlash wananchi wako naye na viongozi ambao hawajatimiza ahadi zao ni ya kustaajabisha. Nataka uende tu hii page ya Aaron Cheruiyot, the majority leader in the country. Ile backlash amereceive. Eh? Wa. Ni kama tu hapa Elgeyo Marakwet. Wacha niwaambie kitu moja. Unajua hapa Elgeyo Marakwet kuna viongozi hawajafanya kitu the last 3 years. Wanataka kujificha chini ya jina ya rais. Kama wewe unajua umekuwa ukidanganya wananchi, kama wewe umekuwa ukileta dobas fake, kama wewe umekuwa ukiongea maneno ya matope ukiwa stage huko, hakuna penye utajificha wananchi wakikuuliza wapi projects yenye ulitimiza. Naona hata wengine siku hizi wameanza kuresort kutumia jina ya Murkomen. Kala oweti Nairobi sorry Murkomen. Kwani inye chepyoso Murkomen? Murkomen ako anachunga Kenya, wewe kazi yako sio kwenda kuchunga yeye. Ukiulizwa projects wanakimbilia Murkomen. Ngoja nikuambie kitu moja. Wananchi this time round, hata utumie jina ya rais, hata utumie jina ya nani, wanakukujia tu. Wewe jiangalilie tu hao viongozi wa Bomet na viongozi wa South Rift vile wamenyeshewa na watu yao. They want real development. Hawataki story. Hapa Elgeyo Marakwet, tarumbeta ikipigwa, tutauliza viongozi, nyinyi ni wenye mlikuwa usukani, mlitufanyia nini the last 5 years?
Sio sisi, ni nyinyi kutuambia ni nini mumefanya the last 5 years. Kila mtu atauchukua mzigo yake mwenyewe mbele ya wananchi.
Aaron Cheruiyot, I'm back to you again. The sentiments you are issuing, you are giving, na nyinyi ndio watu mko karibu na William Ruto. It is crystal clear that you have lost this election. Mumepoteza uchaguzi. It is a clear confirmation. Any Kenyan who has a doubt, I can tell you openly, hii lugha Cheruiyot anatumia, eti Wakikuyu wameongoza Nakuru enough. Ni akina nani unataka waongoze? You are talking this statement na mnatafuta kiti cha urais, a re-election. You are looking for a re-election. When I tell your boss Ruto 24/7 that you have lost 2027 and you'll serve as a one-term president, my facts are founded on this kind of behavior. My facts are founded on people like you. I discovered Cheruiyot. You are the people pulling down William Ruto forcibly. Mwingine alikuwa ni Koech Nelson. Mwingine alikuwa ni Sudi. Nanielewa? Mwingine ni huyu Nandi senator, huyu Cherargei. Nyinyi ndio mmemaliza Ruto kabisa, hata ile kura kidogo ilikuwa imebaki. Nyinyi ndio mmeichukua. Check on how the people from Rift Valley, Kericho, Uasin Gishu, Nandi, when protests of finance bill came out, angalia how your people, Kalenjins, behaved. The young people walikuja mpaka kwa mahoteli zenyu, wakavunja vunja mali hapo sababu ya hasira. Hiyo kitu bado iko, kama hamjafanya research, nimeona hamna research, hiyo bado kitu bado iko kwa watu. You are costing Ruto big. And that's why I'm saying repeated, Ruto is going home. Get it right. Sasa hizi statement unaongea wewe kama kiongozi, unasema eti Wakikuyu wameongoza hapa enough ya kutosha in Nakuru. Sasa angalia hiyo kitu, hiyo statement ita unite Kikuyus more against Ruto. Watch it out. I've told you.
Wakati ule mjumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro amelaunch ile program inaitwa Masomo Bora, ile ya wanafunzi kulipa shilingi 500 school fees. Wajumbe kutoka dunia yetu wamekasirika sana. In fact, I think they did a meeting na wakatuma kiongozi yao, majority leader in the Senate, Senator Aaron Cheruiyot ambaye ni senator wa Kericho. Wakatuma yeye aende ati aongee aseme hiyo ati hiyo pesa yenye Ndindi Nyoro anatumia kulipiwa ya wanafunzi Kiharu school fees ati ni pesa ambayo ingehitajika kulipa walimu Kenya mzima. Instead, yeye na wenzake wajumbe wa dunia yetu wafikirie jinsi ya maybe kutengeneza programs kama hizo za Ndindi Nyoro or also come up with better programs for the people kutumia ile pesa wanapatiwa. The only thing they are thinking ni kwenda kutusi Ndindi Nyoro na kusema ati hiyo pesa anatumia huko amepora. So I do not understand. In fact, I would want him to make me understand. Siku hizi ni nani analipa walimu ambao wanafunza shule? I thought it is TSC wanalipa walimu. Na pia wale walimu wa PTA ni wazazi huwa wanatoa pesa wanaenda wanalipa au walimu. I actually don't understand where Senator Kiptuiyot is coming from, his argument is from. Because look, wakati wajumbe wetu wanaenda wananunua punda na kununua vibuyu ile ya 20 liters ya yellow kuja kupatia raia instead ya kutengenezea hao piped water. Mbona hiyo siku au kujitokeza na kusema that is wrong, unatumia pesa vibaya instead of doing good things for the people?
Yaani rais wetu wa Kenya anahangaika kweli, anahangaika ile mbaya. Yaani amehangaika, alipoona bottom up haifanyi kazi, akaleta sijui Hustler Fund, ameleta Nyota, zote hazifanyi. Mwisho saa hizi anahangaika, anahakikisha ya kwamba hakuna mtu ambaye atasema Ruto must go kwa hii Kenya. Hicho ni kitu cha kwanza. He wants to make sure no one Will campaign against him. That is one thing. The second thing ni kwamba is registering the whole country in UDA, akidharau kwamba Kenya hakuna multi-party, na ndio maana unamuona anaalika watu wa UDA State House and everything. Is not the president of Kenyans. He is the president of UDA, and that is what he has been portraying all along. Now yuko mbioni, anataka kuregister Kenya nzima under UDA. Why? Because tunarudi katika ile era ya KANU. There is where we are going back. Na kuna kitu kimoja nataka kuambia Kenya. Kama kabila lako iko katika kiti anatawala katika nyanja yoyote ile ya ofisi, kitu Rais Ruto anajaribu kutuonesha ni kwamba huruhusiwi kupractice democracy against your own tribe ambayo iko katika kiti. Na that is the example of Mary Jerono. Mamake amedhalilishwa, nani amedhalilishwa, na ma-DCI waliomwendea wanamuonesha kwamba huwezi kuzungumza kitu kibaya kwa sababu president ni kabila lako. Umenielewa sasa? So kama kuna mtu kabila lako, nani kabila lako, it's either unyamaze lakini usiseme chochote. So you cannot practice democracy on your tribe if they are leading, because the democracy of Kenya, it goes to other tribes who are not in the leadership. So that is what President Ruto is trying to tell us. Now, in the previous few months, tumeona Ruto is trying to register the whole country under UDA. And we all have to become UDA. And he's forcing every person inside UDA. Tuje na chama cha watu wa kuchanganyikiwa ambao ni Mijikenda, walikuwa wanasema wana chama chao cha Paa. Mkituangalia sisi mnatuona sisi wajinga, tukatoka Mombasa tukaenda tukatafuta vyama vingine ambavyo ni Safina tukaingia, kwa sababu sisi tulikuwa tunajua chama cha Paa kilikuwa si cha Mijikenda. Chama cha Paa ni chama cha Uhuru, alikiweka kupata kucontrol Mijikenda, na hiyo imekuwa azimio yao. Na kila kitu watakachofanya Wakikuyu, they are always threatened by Mijikenda. So chama cha Paa kikakuwa registered, akaekwa Amason Kingi as a proxy katika kile chama. Nyinyi mlikuwa mnakaa chini mnafikiria hivi Mijikenda anaweza ruhusiwa awe na chama? Mijikenda mumefikia hapo mahali kwa kuwa nyinyi musimame museme muna chama. Tangu lini? Muanze lini? Saa ngapi? Nyinyi hamruhusiwi kuwa na chama cha Mijikenda na mnaruhusiwa tu kuingia katika vyama vya watu, lakini si kutengeza chama chenu. Pengine mungoje Waswahili watengeze chama Mijikenda, muingie ndani ya hicho chama. Lakini Mijikenda kiufupi na kiufupi, nyinyi sio Wakenya na sio watu mnaishi katika hii Kenya. Nyinyi mko hapa watu wapande juu ya migongo yenu. Nyinyi mko hapa watu wapande juu ya migongo yenu, wale washibe, muwapigie kura, na hamuna haki ya kudemand mashamba, freedom, rights na representation for all. Equality, Mijikenda hamuna hiyo haki. Sasa Amason Kingi alivyowekwa kama proxy, kwa sababu mimi nilikaa chini nikaangalia Amason Kingi ana nguvu gani za kutoa chama cha Paa ndani ya ODM na aende asimame peke yake. Kuchunguza chunguza ndio nikaja nikajua chama ni cha Uhuru Kenyatta. Umenielewa? Sasa chama cha Paa kimevunjika kwa sababu Uhuru Kenyatta ana makubaliano na Ruto. Umenielewa? Ikabidi avunje chama cha Paa. So chama cha Paa hakina party leader. Na kuvunjwa kwa chama cha Paa, walikuwa wanalenga aspirants wote na watu wa Paa ambao walijoin chama cha Paa kwa illusion kwamba ni chama cha Mijikenda waende UDA na ODM.
Na ndio maana wengi wao wameenda UDA na ODM. Ila kuna wale kidogo wamesema sisi hatuwezi kwenda UDA na ODM, tutashop for other parties because those are leaders, they understand, they cannot be pushed for something. Vijana wengi ambao walisimamia viti 2022 ambao wanasikika katika Kilifi North na Kilifi South wakaamua sisi hatuendi UDA wala ODM, tunatafuta chama. Angalia vile sasa gavana wa Kilifi amewahangaisha. Wameshikwa juzi, wameletwa mpaka hapa Mtwapa. Ma DCI wametoka Nairobi, wamekuja wamesema there is an operation. Mumeenda hapo hivyo Mtwapa kuangalia hawa vijana wameshikiwa nini, hawa maaspirant wameshikiwa nini. Katika OB kitu kimeandikwa ni land issues. Ma CID wamekuja wakaandika statement kwamba ni land issues. DCIO Mr. Said akipigiwa simu anasema mimi sielewi ni nini Mathayo, sielewi ni nini kinaendelea, sielewi nifanye nini. Yani it's like hata hawa tunawapigia kura tunawaita senators, mtu akishikwa hawawezi sema yoyote aliyemshika na hakuna makosa clear, hakuna vile naweza fanya, inabidi hawa tuwapatie bond watoke mpaka makosa yao. Huwezi hold mtu bila kujua ameshikiwa nini. Lakini tuko Kenya, constitution ya Kenya haifanyi kazi na inafanya, ukiona imefanya kazi kwako, jua hauna mkubwa nyuma yako, kesi yako haina mkubwa na hauna pesa. Lakini ukiwa na pesa hakuna constitution. Sasa kama Mijikenda mumefika mahali mnadhalilishana hivi, eh? Mung'aro kakangu, ndugu yangu, mumefika mahali hata mtu kusema Mung'aro must go, it's a crime. Hata we mwenyewe Mung'aro unajua kuna watu wanakutaka Kilifi, na unajua tu 2027 unaenda nyumbani. Hata kama hatutatafuta nani, afadhali tutafute kaburi lingine tuweke Mung'aro. You know wewe uko hapo ni one term. Huyu wetu wa Mombasa ni one term. President mwenyewe ni one term. Hiyo ni kitu mnajua. Because we are not campaigning against you guys. We are sure and 100% sure the whole country is in opposition. No one will go to the voting booth and vote for Ruto. No one will go to the voting booth and vote for this regime. Either you are an MP, MCA, women rep, nyote munafagiliwa, munaenda nyumbani. Tunasafisha nyote. So we don't have to campaign against you. Wananchi wenyewe wanaona. Umenielewa? Sasa hii story ya Ruto kushinda ameshikashika watu huku amefanya nini, amefanya nini. My friend, we brought democracy, tuka champion for democracy with a reason. Now if Kenya is a season finale, my friend, we are ready to show the world in 2027 the season finale they have been waiting for. So, Mr. President and everyone in this regime, you can relax. We are not campaigning against you. We are here giving civic education to your people and our people on how they're supposed to vote, how their money is stolen. No one is campaigning against you, because if we campaign against you is a wastage of time. The whole country is in opposition, maybe apart from your tribes. But there is no Kenyan ambaye ataingia kwa polling booth apigie sitting MCA, sitting women rep, sitting MP, sitting senator, sitting governor. We are not going to do that. Hata ile story ya Waiguru anasema anataka kwenda kwa Senate. Mount Kenya, they are not buying that. Waiguru, she is going home. What will be the goodness tumweke Waiguru atoke kwa governor aende kwa senator? You think we are fools? We are not. We are not. Tuko na hashtag tunakumbuka na tutawakumbuka nyote. So relaxini. You must go, all of you.